Masanja Television.
Nikiwa naye nitakwambia bwana, unajua fulani namjua yule mimi nishawahi kuwa naye, kwa sababu siwezi kujua yule mtu nafsi yake, siku anaweza kaja kukwambia utumbo wewe. Lakini nikishakwambia hata akija kusema utumbo wake unajua nilikuwa ninajua. Kwa hiyo huyu labda akasema kwa sababu anataka fitina kutugombanisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa anaandaa mazingira yangu nilionayo na yaweka wazi kabisa ili sitaki tatizo. Sasa unakuta wewe unaweka wazi peke yako. Umeona mwenzako ana kwake mzigo. Yaani umekaa mwezi mmoja, mwezi wa pili unaambia, "Halo, na nataka huyo jamaa yako huyo anipe hela matumizi mimi. Mimi nina mimba mwezi wa 7 huu hajanipa hela." Kwa hiyo unajikuta hujakaa vizuri picha ya mtoto. Leo umeona hiyo picha hiyo? Huyo mtoto huyo mume wako huyo hajamletea pampers wiki sasa. Yaani unajiuliza wakati wewe upo, pengine hata mtu una plani kumtengenezea maisha, unampa vitu ambavyo kesho na kesho kutwa vitampa maendeleo yeye mwenyewe, lakini ule muda mtu hana. Ana muda wa kufanya starehe. Yaani hivyo, yani kukaa tu hopeless, yeye haoni tatizo, lakini wewe ndo unaumia. Kwa hiyo nimejikuta mimi ninaumia mara nyingi sana kwenye mapenzi, ninaumia kufight, kutafuta mshiko, umeelewa? Ninaumia pia kwamba sipati muda wa kuenjoy na mwenzangu, yani time ile sipati. Napata tu time za kero tu. Kwa hiyo sasa najiuliza nimekosea nini Mungu? Kwani lazima kwa kwenye mapenzi? Sio lazima. Kwa hiyo uhuru wako mwenyewe ndo unaweza kujifurahisha mwenyewe, kujitengenezea maisha mengine.
Kwa kumbe unamaanisha wanaume wengi walikuwa kwa ajili ya manufaa yao binafsi na si kwa ajili ya real love.
Yeah, of course naweza kusema manufaa yao binafsi. Manufaa sio lazima mshiko tu. Manufaa hata mtu akisema labda mimi nataka nimuone Wastara yukoje. Umenielewa? Yale manufaa yake kwa sababu amekuja kujifurahisha nafsi yake. Kwa hiyo sio lazima manufaa yawe pesa tu. Hata mtu kukuchezea, kukuvua nguo, amejinufaisha. Maana atakufanyia hivyo alafu yeye ataondoka. Wakati wewe haukutegemea, yani liwe la leo tu alafu kesho kila mtu na hamsini zake. Kwa hiyo unakuta unaishia huko. Sasa manufaa, watu wanakuja kwa manufaa mengi. Mwingine anaangalia hapa hapa vipi hapa. Kuna chochote naweza kuvuna? Hayo yote yapo na yote tunakutana nayo. Kwa hiyo hapana, nahitaji kusurvive. Yaani mtu ambaye nitakasimama nayo kwa wakati huu niliokuwa nao, asiangalie mapenzi, akaangalia Wastara anahitaji hiki hapa, tukafocus tukafikia sehemu fulani. Najua kabisa kwamba huyu lengo lake ni kunisimamisha, huyu lengo lake ni kunifanya mimi nitimize ndoto zangu. Yaani asibezi kuangalia kwamba Wastara anaweza kasimama kafanya nini, Wastara anaweza kuingiza nini, kwa Wastara anaweza nikavuna nini. Mtu akishaangalia hivyo unajua hayuko kimapenzi kabisa kabisa. Na katika maisha mwisho wa siku Mungu ametumba wawili, huwezi kukwepa kwa mwenzio, huo ni uongo. Umeelewa? Bibi Kidude yule alikuwa anatamani awe na babu yake mwenyewe, lakini pengine hakujaliwa kuwa naye. Hasa mimi Wastara na miaka 30 sijui na ngapi, na uzee gani? Umeelewa eh? Lakini kikubwa ni kukaa kusoma maisha. Unazidi kila siku mwanadamu yuko darasani, maana anasema elimu haishi. Ya, kwa hiyo darasani sio tu kwenda kuandika ABCD, darasani hata maisha kuyasoma, darasani hata mahusiano kuyasoma, ya ukajikosoa hata wewe makosa yako. Pia ni darasani, kwa sababu ukikaa mwenyewe unajijua, mimi na hasira za haraka. Mimi labda na mkono mwepesi, mimi labda napenda kutukana, pengine hichi kinakera watu, mimi labda niko hivi. Unajikosoa na pia unaangalia pia na yale wewe usioyapenda. Muda unapata wa kutosha, ya, kwa sababu sio vizuri kusema sema kila wakati, na tuna watoto, mahusiano mara imekuwa hivi, mara umetembea na Abdalla, mara na Bakari, mara na Uthmani. Unaelewa? Yaani ile picha libaya tu ambao unaliweka. Ndio maana naona bora tu ukae mwenyewe kuliko kutengeneza picha mbaya kwenye jamii, kwa sababu jamii inategemea mimi. Kiukweli nikwambie, hasa ya wanawake nategemea sana, wengi wanategemea ushauri na wengi mimi ni kioo chao. Sasa wakiona tena kioo chetu tena amekuwa kipepeo, kinapeperuka mara huku mara kule, nitakuwa ninakosa wa kuwafundisha. Kwa hiyo ni vizuri ukaa mwenyewe uangalia kesho kitatokea nini. Ya, hivyo.
Lakini kuna baadhi ya watu walisikia ukisema, lakini wengine katika mitandao ya kijamii kwamba Wastara hadumu kwenye mahusiano sababu Wastara ni mkorofi sana, labda kuishi naye inahitaji moyo. Eti kuna ukweli wote kuhusu hilo?
Sijui kama kuna mtu alishawahi kusema hivyo. Sijui. Lakini kama nilivyosema, mimi bwana ninapenda ukweli. Na ukweli nikiujua, hata kama ulilala na mamangu mzazi, nikikuuliza niambie na kusamea hapo hapo. Ushaelewa vizuri, lakini usiponiambia mimi ninalijua lile linabaki. Kwa hiyo kwanza mimi na kitu kutengeneza sumu kwenye moyo wangu. Yale matukio mabaya yote yanakuwa ndani ya moyo wangu, kwa hiyo najikuta natengeneza sumu. Sasa ujue basi wewe mwanaume. Kwa hiyo ukishajua ina maana wewe utajaribu Kutengeneza vitu vizuri ili kusafisha ile sumu. Lakini utakuta mtu anajua kama nifanya vibaya, anaongeza na mengine, anaongeza na mengine. Katika dunia hii nikwambie, hakuna mtu ambaye akasiriki. Aliyekuwa akasiriki ni mtume tu na kashaenda mbele ya haki. Kila binadamu anakasirika na kila binadamu ana matakwa yake. Umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo mtu inawezekana ananiambia mimi mkorofi, pengine labda alikuwa anataka niingizie wanawake humo ndani. Huyu anayesema hivyo labda alikuwa anataka kufanya hivyo. Na huyu alikuwa anasema hivyo pengine alikuwa hanihudumii. Labda nilikuwa mkali kwenye matumizi. Ni haki yangu kama mwanamke niliolewa. Pengine labda alikuwa anadili na wanawake ovyo mpaka anamuona pengine hana faida, hanipi hata maendeleo, na yaona yale mambo. Kwa hiyo unajua tatizo, kama nilivyosema, tatizo langu mimi ni kusema. Umeshaelewa? Yaani mimi kusema siwezi kunyamaza. Siku nitakayonyamaza ujue ndio siku inayofuata bye bye. Lakini kusema kwangu pia ni funzo. Pengine wewe mtu mzima umenizidi, lakini haujui nini maana ya mahusiano. Mimi nitajaribu kukuelewesha kwamba mahusiano yanahitaji stara, kwamba hata kama unafanya uchafu wako uwe na stara. Mahusiano pia yanahitaji uongo. Hata kama mtu umekaa naye umefikia hatua ya kumkinai, muongopee, na katika kumuongopea mueleze unachokitaka ili akufanyie usiendelee kumkinai. Ushaelewa vizuri, kwa sababu sote mwanamke na mwanaume wote ni walimu. Mimi mwalimu nitakufundisha wewe na wewe utanifundisha mimi. Kwa hiyo ina maana hilo swala kama likiwa halipo, wewe makosa yangu unayaona alafu yanabaki moyoni na unatumia fimbo ya kunichapia. Mimi makosa yangu nayaona, makosa yako nayaona, ninakwambia, haupendi kuambiwa. Umeona sasa? Kwa hiyo hapo hamtaweza kujenga. Kwa hiyo mwisho wa siku mahusiano ni ya watu wawili, na watu wawili ni kuwekana wazi kwa kila jambo. Kuna mengine kweli huwezi kusema kwa sababu hata dini inasema. Unaweza ukasema yakavunja mahusiano. Lakini kuna mengine unaweza ukasema ukajenga. Lakini kawaida yangu mimi domo langu liko wazi, yani liko wazi kuliko pipa. Lolote nitakalolisikia linakuhusu, sikuhukumu. Nitakuuliza, tutajenga ukiwa tayari na tutabomoa ukiwa tayari kubomoa. Yani waga yote mimi nayakubali, ili mradi tu wewe una mwelekeo gani. Ukiwa na mwelekeo wa kuendelea, tutaendelea. Ukiwa una mwelekeo wa kubomoa, bismillah, niko tayari nalipokea. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, ni mtu ambaye ninapenda kusema, na kusema kwangu si kwa mwanaume tu, hata wanawake. Kusema kwa ajili ya kutengeneza, sio kwa ajili ya kubomoa. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye hajazoea hicho kitu, ashazoea yeye akifanya madudu yake, baba karibu heza huko, karudi saa 8 asubuhi kakufanyia uchafu mbele ya macho yako nini, mwanamke aseme, wai, kwa nini wewe unyanyaso usemi? Kwani wewe kwani umefukuzwa? Kwani wewe ulikuja kwa ajili ya kuona yale mambo machafu? Zungumza. Kwaona kuna watu hawazungumzi. Sasa mwanamume anapenda mijitu kama ile. Umeelewa? Ambaye hazungumzi anamuacha na uchafu wake, amfundishi. Kwa hiyo mwanamume habadiliki, anazidi kuharibika. Sasa wewe unayezungumza anaona mtume imeingia janga gani hili? Kumbe unampa somo la kumbadilisha zile tabia zake ambazo pengine kila siku anaacha wanawake kwa sababu ya mapungufu yake. Lakini mtu asiyetaka kuyapokea ana uwezo kweli wa kusema Wastara mkorofi, kwa sababu hajazoea kufundishwa, hajazoea kuelekezwa. Umeshanielewa? Kashazoea kuchafua au kuwa ni wasema wale watu wa zamani wale wanapenda umwinyi, yani kwamba mwanamume ndio ana sauti kuliko mwanamke, na utemi na mkono mwepesi wa kupiga watu. Hayo yote mimi nimekutana nayo. Kwa hiyo na mimi nimejaribu kutoa darasa. Maana namuuliza mwanamume, wewe utanyanyua mkono utampiga mwanamke, hebu nionyeshe wapi unakumpiga. Kwa alivyo, yani wapi? Ukimpiga reception wewe mwenyewe utashindwa kuiangalia. Utampiga wapi? Lakini sometimes mwanamke anapigwa na maneno tu. Umeelewa? Lakini wako watu wanaonyanyua mkono. Kwa hiyo niseme tu mimi ni muwazi na ni mfundishaji pia, hata kwa wanaume, hata aliyekuwa ndani pia, kwa sababu naamini hakuna aliyekamilika. Kwa hiyo hayo ni matatizo pia kwa watu wenye mapungufu au wanaume washenzi washenzi, lakini actually sina ukorofi. Na mtu lijinga kama mimi hakuna. Yaani lijinga la mwisho. Ninasema lijinga lijinga kweli, haki ya Mungu. Yaani ukiwa clear, yaani mimi ni mjinga nitakufuata mpaka cha mkia utakachokisema cha mwisho, mimi nitakusikiliza kwa sababu unanionyesha vile ambavyo mimi nataka. Yeah.
Okay, sawa. Unajua changamoto kubwa ni mwanzoni hasa katika safari yako, na umetoka katika mahusiano ambayo ulikuwa katika ndoa na mume ambao mlitoka mwanzo kutokea katika shida na raha. Labda unadhani mazoea yale ya kwanza katika mahusiano uliyokuwa nayo ndio yanapelekea kwamba uone hata mahusiano mengine kwamba ni changamoto, hayafai, labda unaona ni mapungufu zaidi ambayo yanapelekea kwamba mpaka sasa kila mwanaume aone kwamba hafai kwako na ana mapungufu mbele zako?
Hapana, siwezi kusema hivyo kwa sababu kwanza niseme pengine watu wanaona mahusiano ya marehemu Sajuki tu, wameshasahau kwamba mimi nilitoka huko nyuma. Na huko nilikotoka kila niliyowahi labda kukutana naye alikuwa tofauti na mwenzie. Kwa hiyo hata Sajuki nilipokutana naye alikuwa tofauti na wenzie. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata nitakayekutana naye tena lazima atakuwa tofauti na huyu marehemu Sajuki. Kitu ambacho pengine ninaweza kukikosa ni vile nilivyovitaja ambavyo kwangu mimi siwezi kuvinyamazia usoni, kwa sababu najua wewe nakuwa na wewe kwa sababu ya nani? Kwa siwezi kujihudumia, siwezi kula, siwezi kufanya chochote. Ninaweza kufanya kila kitu mwenyewe kama mwanamke. Lakini wewe unapokuja kwangu unaleta faraja, unaleta amani, unaleta kujali, kwa sababu mimi mwenyewe naweza nikajijali kuoga, kuvaa, kula. Sio kujijali. Unaelewa? Lakini wewe utakuja na hicho kitu. Kuna kujali kwako kupya kabisa kutaingia kwenye maisha yangu ambako mimi nahitaji nikupate huko. Nahitaji ukweli, nahitaji yani ile faraja, yani kwamba wewe umekuja kama mfariji. Umeelewa vizuri? Japokuwa na wewe pia hayo yote unayotaka.